Karibu Tuzo Online.
Karibu sana. Leo ndo leo katika dimba la Benjamin Mkapa atajulikana nani ni mbabe mbele ya mwenzake, na hapa tunaenda kutazama uchambuzi wa vikosi ambavyo vinaweza kuanza na kumpa faida aidha Simba ama Yanga. Tutatazama wote tukianza na mmoja mmoja. Nipo na Dogo Yusuf hapa. Ni nani ambaye atakuwa na athari kubwa zaidi endapo matokeo yanaenda ndivyo sivyo kwake kati ya Simba na Yanga?
Ya athari itakuwa kwa kila kocha kwa sababu ametoka kupoteza kwenye michuano ya kimataifa, namzungumzia Profesa Nabi kwenye upande wa Yanga.
Kwa upande wa Yanga.
Kwa hiyo anahitaji kushinda hii mechi ili kukompiti kwenye pressure iliyopo, kushusha pressure iliyopo. Na kwa Juma Mgunda naamini akipata matokeo itampa credit kubwa, hata viongozi wanaweza kumfikiria kumpa mkataba. Kwa hiyo kila kocha ana uhitaji mechi, ana uhitaji mkubwa tena mkubwa sana kwa sababu na ndo mechi ambayo imekuwa ikiwapa credit watu wengi sana pale unapofanya vizuri. Na timu hizi mbili zimekuwa hazina urafiki wa kudumu pale unapofanya vibaya kwenye mashindano makubwa ama kwenye dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo kila kocha akipata matokeo mazuri itampa sifa nzuri ili kuendelea kuaminiwa kwenye kikosi anachokitumikia.
Tuanze upande wa Simba, Juma Mgunda, tufanye uchambuzi wa kikosi cha wachezaji 11 ambao watakuwa na faida zaidi endapo anaanza. Lakini kwanza tuanze na mfumo. Mfumo upi bora kuanza nao leo?
Kwa upande wa Simba ningekuwa ndo Juma Mgunda, ningeanza na mfumo wa 4-3-3 kwa maana ya mabeki wanne, viungo na washambuliaji.
Viungo na washambuliaji watatu watatu.
Ya, sababu ukitazama kwenye kikosi cha Simba kina mabadiliko makubwa sana.
Okay.
Yaani ukipewa nafasi ya kutaja labda kikosi cha kwanza cha Simba itakupa ugumu kwenye namba 7 ambako ndo bado hakuna mchezaji ambaye amejichukulia namba. Nazungumzia Kibu Dennis na Pape Ousmane Sakho.
Sawa, basi tuanze kwenye mfumo huo. Ni kina nani na nani ambao wanaingia moja kwa moja kwenye kikosi hicho?
Ya, nitaanza na Aishi Manula ambaye ni kipa mwenye clean sheet 4 hivi sasa anaongoza kwenye ligi. Amekuwa ni kipa mzuri na ndo Tanzania wane. Kwa hiyo Simba anajivunia kuwa na kipa mzuri na naamini ndo nitaanza naye. Lakini namba 2 nitaanza na Shomari Kapombe kama atakuwa amepona kwa sababu ndo kipenzi cha wana Simba. Lakini kama atakuwa bado ni majeruhi itanibidi kuanza na Israel Patrick Mwenda ambaye ameonekana hivi sasa anajitahidi tofauti na hapo mwanzo. Na namba 3 ni Mohamed Hussein ambaye ni beki mwenye uwezo mkubwa na tunajivunia Tanzania kuwa na beki kama huyu ambaye anacheza kuanzia msimu hadi unaisha, unakuta hajapata majeruhi, hana majeraha mara kwa mara, au anakupa kiwango kile kile, yani kiwango kinakuwa cha muendelezo tofauti na wachezaji wengine. Kwa hiyo nitaanza na Mohamed Hussein kwa sababu ni mchezaji bora. Na namba 4 nitaanza na Joash Onyango kwa sababu amekuwa na uzoefu kwenye dabi hizi tofauti na Mohamed Ouattara ambaye ameonekana kucheza dabi ya kwanza na magoli mengi ukiangalia alitokea kwake, alikuwa anafanya makosa ya mara kwa mara.
Mohamed Ouattara.
Kwa hiyo nitaanza na Joash Onyango na nambari 5 ni akiwa ni Inonga Baka ambaye ni mchezaji mzuri. Huwezi kwa kusema wachezaji wazuri ukamwacha Inonga Baka, ni center back ambaye ana uwezo mkubwa, amecheza timu kubwa, kwa hiyo uwezo wake unanishawishi kuanza naye.
Ni beki bora msimu uliopita.
Ya.
Okay.
Nambari 6 ni Sadio Kanouté ambaye amekuwa mchezaji mzuri pale unapompa jukumu moja la kwenda kupola mipira na kuangalia wapi ni upeleke. Kwa hiyo binafsi nitaanza na Sadio Kanouté. Nambari 7 nitaanza na Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho ni mzuri pale anapokuwa na mpira na mikimbio ya haraka, tofauti na Kibu Dennis ambaye anafanya makosa ya mara kwa mara. Kwa hiyo binafsi nitaanza na Pape Ousmane Sakho. Nambari 8 ni Mzamiru Yasini Saidi Selemba ambaye Ukiwazungumza wachezaji wa Tanzania ambao ni bora, huwezi kumwacha Mzamiru Yassin, anaonyesha kiwango kizuri hivi sasa na ndo mchezaji anayezungumzwa. Kwa hiyo nitaanza na Mzamiru Yassin. Nambari 9 ni Moses Phiri General ambaye sifa zake huwezi kuzielezea. Yani ni mchezaji ambaye naweza kusema miguu yake ni ya private ama VIP, kwa sababu pale anapo kwenye nafasi, kwenye unapompa assist hawezi kukuangusha, anakupa kile ambacho ulikitegemea. Kwa ni mchezaji mzuri ambaye anacheza option yoyote utakayompanga. Unaweza ukamtaka atokee pembeni akakupa kile kile, unaweza ukamsimamisha kama namba 9 akacheza vizuri. Kwa hiyo nitaanza na Moses Phiri. Nambari 10 ni Clatous Chota Chama ambaye ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, anatumia maarifa makubwa, amekuwa na uwezo aina yake, huwezi kumfananisha na mchezaji mwingine kwenye eneo hilo. Kwa hiyo nitaanza na Chama ambaye ni bora na ndo mchezaji anayehusika kwenye mipira ya assist pale Simba. Mtu Chama amekuwa ni mchezaji mzuri. Na nambari 11 nitaanza na Augustine Okrah Magic ambaye amekuwa na mikimbio bora, anafanya kile unachomwambia, anakuwa na mikimbio ya haraka, anarudi kuzuia. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na ananishawishi kuanza naye.
Sawa, hao ni wachezaji 11. Mimi nataka tuangalie baadhi ya sehemu ambazo wengine pia wamekuwa wameona kama kuna namna inahitaji marekebisho zaidi. Tukianza kwa upande wa Israel Patrick Mwenda, baada ya kucheza dabi ile na dabi hii, pengine tutegemee kuona mabadiliko yoyote yale kwamba hata kuwa na pressure. Kuna kipindi wanasimba kama walikuwa wanamtupia zigo kubwa sana na kuona viatu vya Kapombe haviwezi hivi.
Ya bila shaka hata kocha anampanga kutokana na sababu ya Kapombe kutokuwepo, kwa sababu bado ni mchanga kwenye mechi kubwa kama hizi za dabi, lakini anahitaji uzoefu ili kuendelea kuwa bora zaidi. Pale unapokuwa unamweka benchi ndo unazidi kumwathiri. Sasa anapopewa nafasi na amekuwa akifanya vizuri hivi karibuni, unaangalia kwenye mashindano ya kimataifa alikuwa anafanya kazi nzuri, wakati huo Shomari Kapombe hayupo, na pale unapofanya vizuri anasahaulika hata ambaye amekuwa akianza. Unaona kama Mohamed Ouattara kwa hivi sasa Joash Onyango ana perform vizuri, tumemsahau, wamemsahau ni kutokana na kiwango anachokionyesha Joash Onyango. Kwa hiyo mimi naamini akifanya vizuri mwalimu atamwamini na kusahau kama Kapombe ameumia.
Haya, upande mwingine ni wa Mohamed Hussein. Gadiel Michael aliletwa kwa ajili ya kuhakikisha upande huo unakuwa imara zaidi kwenye kikosi cha Simba, lakini kwa hivi sasa ghafla muda huu ukiwaambia wana Simba Mohamed Hussein Zimbwe hata kuwepo kwenye kikosi aanze Gadiel Michael, ni kama hofu inakuwa kubwa sana kwao.
Yaani kutokana na uwezo anauonyesha Zimbwe Junior, amekuwa ni mchezaji mzuri na tunajivunia Tanzania tuna namba 3 mwenye form nzuri kama yeye. Ni mchezaji mzuri, lakini na ndo kwa sababu ninachokiamini mimi kocha huwezi ukampa kiwango kizuri akaendelea kukuweka benchi. Kwa hiyo kiwango chake anachokionyesha Mohamed Hussein ndio inakuwa sababu ya yeye kuanza na mashabiki wengi kumpenda, kwa sababu unapofanya vizuri unakuwa kipenzi cha mashabiki, na siku ambayo anakuwa hajaanza lazima uwape sababu mashabiki, uwape sababu ya kuto kucheza iko kipenzi chao. Kwa hiyo Mohamed Hussein ni mchezaji mzuri na ndio maana amekuwa akianza.
Eneo jingine ni la Pape Ousmane Sakho. Hajaanza kwa siku za hivi karibuni kwenye kikosi cha Simba, lakini wewe umeona anafaa kuanza kwenye eneo hilo Sakho na sio Kibu Dennis ama Habibu Kyombo ama mchezaji mwingine yoyote yule ambaye anaweza kucheza kwenye eneo hilo.
Ya Pape Ousmane Sakho ni mchezaji mzuri lakini amekuwa na mapungufu. Mapungufu nayoyazungumzia ni kama anakuwa anafanya kazi kubwa lakini faida inakuwa ni ndogo. Anaweza katoka na mpira kwenye eneo la beki wake ambaye ni Israel Patrick Mwenda huko wanakokuwa kwenye eneo lao, lakini akatoka nao akaenda mpaka eneo la mpinzani na anaenda kuupoteza kwa kiurahisi. Kwa hiyo hayo ndo madhaifu ya Pape Ousmane Sakho, lakini faida alionayo ni mchezaji ambaye anakimbia, yuko tayari kusafa kutafuta mpira, na ndo maana mimi nitaanza naye.
Asante sana Yusufu kwa kikosi hicho cha Simba.